Nina timu ya ugeni, lakini ugeni huu ni ishu ya usalama barabarani, ishu ya usalama wenu, ishu ya usalama wa na abiria wenu, sio nyie peke yenu, usalama wenu pamoja na abiria wenu. Sasa leo wametembelea hapa, wataongea na wao, utawakaribisha hii timu iliyokuja kwa ajili ya ishu ya usalama barabarani, mtawasikiliza. Lakini ya kwangu ambayo huwa anakemea kila siku, yale ambayo huwa anawaambia ni kuhusu madereva nyie. Huwa anawaambia kila siku, hata kwenye vikundi, tafuteni madereva. Hata kwenye udereva wenu mkiona huyu ni lena, hajui sifa za kuwa dereva, muondoeni. Na niliwaambia lazima mlete kituoni. Kuna wengine wamejifunza usiku, asubuhi anaamka ni dereva. Unategemea nini? Sheria za usalama barabarani zinahitaji uwe ni dereva uliye na sifa za kuwa dereva. Fuata sheria za kuendesha hiyo pikipiki yako kwa usalama. Unatakiwa upande gani? Kuna hivi walivyoweka saini zote za usalama barabarani. Kuna mwendo kasi. Hasa kitu kibaya kuliko vyote ni mwendo kasi. Hilo huwa nakemea kila siku. Huwa nawaambia kila siku mvae helmet. Helmet ni kinga. Yaani unapotembea kokote jitahidi uvae helmet. Upite site yako. Angalia zile speed meter tulizopewa barabarani. Maeneo ya wapita kwa mguu yale ni muhimu sana. Kwa sababu na sisi katika maendeleo yetu tunawahitaji. Tunawahitaji muwe salama. Hakuna kitu kinachotuletea kero tukisikia bodaboda ameanguka na abiria alafu miguu imevunjwa, kichwa kimepasuka. Hivi nyie mnafikiri polisi watu tunafurahi? Alafu nakuta aliyekuwa anaendesha hiyo pikipiki kasababisha ajali, hana sifa hata za kuendesha pikipiki. Leseni hana, kwenye mafunzo ya udereva sahihi hajaenda. Ina maana yule tuliyesababisha ni sisi tuliowaruhusu. Na ndio maana tunataka tufanye ukaguzi wa kina. Kila anayeendesha pikipiki awe na sifa za kuendesha pikipiki. Ina maana ajue sheria zote za usalama barabarani kwake ili zimsaidie yeye kuwa salama na abiria yake kuwa salama.
Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kama kazi nyingine. Kama bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, basi tuheshimu kazi yetu. Ukiheshimu kazi yako, basi wewe ndio umefanikiwa kwenye maisha. Tukumbuke kwamba kazi ya bodaboda, sisi bodaboda ni maafisa usafirishaji. Tujue kwamba hii kazi yetu ya bodaboda ndiyo ambayo inatufanya sisi tuishi na familia zetu, tusomeshe watoto wetu, tujenge. Kweli au sio kweli? Ni kweli kabisa. Kile ambacho kwa kazi ya bodaboda tunaendesha maisha yetu yote. Lakini tatizo limekuja linatokea kwamba baadhi ya bodaboda, sio wote, baadhi ya bodaboda walio wengi inakuwa ni changamoto, hawafuati sheria za usalama barabarani, mwendo kasi ni wao, helmet hawavai, pikipiki mbovu, kujihusisha na wizi, kuibia abiria au matukio kusaidia wahalifu ni wao. Sasa bodaboda hatutakiwi tufanye hivyo. Moja, tunatakiwa tuwe na leseni. Tuna chuo cha kuna shule hapa ya udereva FDC hapa, twende tukajiunge. Kuna vyuo mbalimbali vinakuja kwa ajili ya kupata elimu, lakini bodaboda tunashangaa kwamba bodaboda wako bize, hawataki. Mwisho wa siku inakuwa ndio chanzo cha ajali. Lakini bodaboda pia nyakati za usiku, bodaboda anawasha mwanga mkali kiasi ambacho mtu ambaye anatoka mbele yake anashindwa kumuona. Lakini sasa hivi tumeona kuna mtindo wa vimurimuri, kuna taa zinawaka vimurimuri kali, alafu zinawaka hivi. Hebu zile taa bodaboda naomba muachane nazo, tutakamata, tutafanya operation kali, tutakukamata kwanza, tutaingoa ile, tutakuwa tayari umeshaingia hasara, lakini pia tutauchukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kukupeleka mahakamani. Kwa hiyo bodaboda, niwaombe zile taa za usiku imekuwa ni hatari sana, tuachane nazo.
Mimi naomba niongee jambo moja hapa. Viongozi wote wa mkoa wako hapa wa jeshi la polisi. Mimi ni mtu mdogo tu, ila nilichotaka kusema mimi nitamuomba yeye kwa ajili yenu na mabodaboda wengine, Muende mkamfuate na nyie mkamuombe, mjiorganize, yeye aone awiwe kuwatafutia chuo cha, yani mpate mafunzo ya bei rahisi ili muweze kupata leseni. Sijui niko sawa sawa, mnanielewa eh? Madereva bodaboda nyie ndio mna changamoto kubwa. Nikianza kwa matatizo yenu kwanza. Tunaenda kufungua shule Jumatatu. Kuna wanafunzi wanasoma shule mbali. Kuna watu wamechukua nini zile tenda za kubeba wanafunzi. Unakuta dereva bodaboda kapakiza kwenye tenki mtoto mmoja, alafu kachukua yale mabegi ya watoto kayavaa pembeni, alafu nyuma ya siti kapakiza watoto kama wanne watano, anawapeleka shule. Ila ninaamini wazazi wao hawajui kwamba nyie huwa mnabeba watoto vile. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Siti ya pikipiki wanasema proper seat ziko mbili, ile anaokaa dereva na inayofuata, basi hamna siti nyingine. Kwa hiyo unapomkalisha mtoto kwenye tenki la mafuta, kwa sababu kwanza pikipiki, mtoto anatakiwa kupanda pikipiki kuanzia mwenye umri wa miaka 9 kwenda juu, ndio anaruhusiwa kukaa kwenye pikipiki, kwa sababu mtoto wa miaka 9 anaweza kujishikilia. Lakini mnapakia watoto wadogo wadogo, alafu unakuta umetupanga kama tutoto 5 hivi. Haufikirii maisha yao kwanza, na wewe hujajifikiria. Kwa hiyo mimi natamani sana kila mtu, kila bodaboda kwanza yeye mwenyewe awe balozi. La pili ajitahidi. Kwa mfano mna simu kubwa, yani wote hapa mna smartphone. Ingieni mjifunze sheria za usalama barabarani, yani mjifunze nyewe wenyewe kwa faida zenu, ili ujue. Afande amesema usi overtake vibaya, wrong overtaking. Usi kwenye vibao, yani vile ukisoma mule utakuwa unajua kifungu namba gani.
Jambo lingine tuwakumbushe matumizi ya honi. Honi, pikipiki imewekewa honi kwa nani? Wanasayansi elektroniki zake zinatosha kulingana na pikipiki. Sasa mtu bodaboda anafungua honi ile, anafunga ile Land Cruiser. Anafika mtaani, matokeo yake anapiga honi mpaka unakera watu wengine kwenye miji. Kwenye miji mle kuna watu wengine wanaishi wana pressure, wengine wana magonjwa ya mishtuko. Sasa wewe umebonyeza honi, huachii, kidole kimeng'ang'ania hapo hapo. Sasa hata kama unamuita mteja wako, piga honi kistaarabu, piga honi, tulia. Lakini sasa wewe ulibonyeza honi jumla. Jirani mle una watu wengine unawakera kuhusu honi. Lakini honi sio breki. Sasa wewe uko spidi, umeona kuna watu mbele, umekandamiza honi. Wewe kama umeona wale watu na wenyewe wanahitaji kutumia barabara, hebu tumia busara, punguza mwendo, uone namna gani ya kuwasaidia. Umeona kama hivi. Uzuri tunachokizungumza mmeshuhudia wenyewe. Gari imewasha indicator kukata, yeye anataka aende kule kule. Sasa si umejipeleka kwenye hatari. Kwa hiyo tunazungumza hivi vitu, asilimia kubwa bodaboda ndio tunaosababisha ajali.
Bila shaka ameongelewa mengi kuhusiana na sheria za usalama barabarani, lakini kitu cha mwisho ambacho nadhani kingetumika pia, nilikuwa naomba nisisitize kuhusiana na leseni. Mwenyekiti wenu mnaye hapa, nilikuwa natamani sana kuona kwamba siku moja endapo atakapotokea aidha bodaboda amefariki kwa sababu ya ajali barabarani, kwa sababu tuna utaratibu wetu, najua huwa tunachangishana kwenye misiba, si ndio? Kwamba mwenzetu jamani katutoka, hebu tuchangishane chochote kitu kiweze kupatikana ili tumstiri mwenzetu, si ndio? Lakini nilikuwa natamani kitu kimoja, kwamba kwa nini mwenyekiti atumike kuchangisha michango hiyo ili hali anajua kwamba huyu aliofariki huyu ni bodaboda ndio, lakini hana leseni, si ndio? Kwamba hana sifa za kuwa nani? Dereva. Tunajua kwamba wote hapa tunatafuta maisha ili familia zetu ziweze kuendelea mbele, zipate chochote kitu, lakini kwa nini uwe dereva lakini na unajua kwamba sina sifa? Kwenye vyama vyenu vya msingi ambapo mnajua kwamba sisi hivi ndio vyama vyetu vya madereva wa bodaboda, nilitamani sana sifa mojawapo iwe ni kwamba huyu dereva ana leseni iliyo hai, sio iliyo expire, iliyo hai.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.